Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo ameuagiza uongozi wa mkoa wa Dodoma kuunda kamati itakayoshughulikia suala la kubadilisha hati ya umiliki wa ardhi katika mkoa huo kutoka miaka 33 hadi miaka 99.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo katika uwanja wa ndege wa Dodoma wakati alipokutana na viongozi mbalimbali wa mkoa huo wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Jordan Rugimbana, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa. Kamati hiyo itahusisha wajumbe kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Dodoma na mkurugenzi wa mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA. Rais Magufuli amesema mji wa Dodoma pekee ndio wenye matatizo makubwa ya umiliki wa ardhi kutokana na hati zake kutolewa kwa miaka 33 badala ya miaka 99 kama ilivyo miji mingine, kitu kinachorudisha nyuma maendeleo ya mji huo pamoja na uwekezaji.
Ninataka vyombo vyote vinavyohusika, kama ni Wizara ya Ardhi, CDA, mkurugenzi, mkuu wa mkoa, yoyote anayehusika, sasa mkae chini, hati za viwanja vya Dodoma zibadilishwe ziwe za miaka 99. Kila mwenye nyumba humu, hata wewe spika, kama una nyumba humu na kiwanja Dodoma, miaka yako ya kumiliki ni miaka 33. Lakini kama una nyumba mahali popote Tanzania, hati ya kumiliki ni miaka 99.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameridhia ombi la Chuo Kikuu cha Dodoma kusamehewa kulipa kodi ya ardhi ya zaidi ya shilingi bilioni 2 iliyokuwa inadaiwa na CDA na kuagiza kutodaiwa tena kwa chuo hicho hakifanyi biashara bali kinatoa huduma kwa jamii.
Nimekaa na kutafakari na kuangalia hilo ombi kweli ni la msingi, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dodoma hakifanyi biashara, kiko pale kwa ajili ya kutoa elimu ya Watanzania na wengi wao ni watoto wa maskini. Ile ardhi zote kwa mujibu wa sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 na sheria zingine zote za ardhi zikiwepo zile za mabadiliko ya mwaka 2007, mwenye mamlaka mkubwa wa kusimamia ardhi kwa ajili ya Watanzania ni Rais.
Rais Magufuli pia ameagiza ujenzi wa uwanja mkubwa wa michezo mkoani humo unaofadhiliwa na mfalme wa Morocco ujengwe karibu na eneo la Nane Nane mkoani humo, na kwamba uwe mkubwa na wa kisasa utakaokidhi mahitaji ya kimataifa katika kipindi cha zaidi ya miaka 100 ijayo, na kuahidi yeye mwenyewe kusimamia ujenzi huo. Kwa upande wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Dodoma, Rais Magufuli ameagiza kufanywa tathmini ya nyumba zitakazobomolewa kwa ajili ya upanuzi wa uwanja huo ili kulipwa fedha zao mara moja, hali itakayopelekea uwanja huo ukidhi mahitaji ya kutua ndege za kimataifa. Rais Magufuli ameondoka mkoani Dodoma kuelekea mkoa wa Kilimanjaro, ambapo pamoja na mambo mengine atakuwa mgeni rasmi katika sikukuu ya wafanyakazi duniani Mei Mosi. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.